Hiyo kero iliyopo na tuweze kuangalia namna bora ya kufanya ili hiyo kero isiendelee kuwepo. Sawa? Kwa hiyo karibuni, kama kuna mtu analo
Maana tukizungumzia swala la usafiri wa Mafia umekuwa, naitwa Hadija Rajab. Sawa. Ina maana usafiri, mtu unapohitaji kuondoka labda kwa dharura, unakata tiketi leo kuondoka labda baada ya siku 2 kidogo. Kwa sisi, kwa mimi kama mgeni, naona kwamba kidogo upande wa usafiri haujakaa vizuri.
hapa umeshaandika jina au hujapata tiketi?
Taji kuondoka. Nishaandika jina, nasubiri tiketi.
Na wewe unataka kusafiri lini?
Nataka kusafiri kesho.
Kesho. Wamekwambia hautasafiri?
Hapana, ndo nipo kwenye daftari.
Au upo kwenye daftari. Okay.
Bye.
Atakaye baki.
Kwa siku ya leo ni bahati ya pekee katika sasa hivi tunakaribia wiki ya tatu hii, siku pekee ni leo.
Serious?
Sure, I'm telling you. Kama ungekuja, I mean hata jana tu ungeshuhudia mziki.
Okay.
Lakini ungekuja juzi yake, ungefaidi raha.
Au nije kesho nini?
Labda Alhamis kama utakuwepo, yani Jumatano.
Alhamisi.
Jumatatu tunakata tiketi, njoo. Lakini kwa sababu population tushakuwa tumeenda kwenye ng'ambo ya pili, watu wamepungua kwa sasa hivi. Inakuwa ni muda wa mpito kidogo. Kwa mfano shule zinapofungwa, hapa wanakaribia watu kwenda kwenye Christmas na mwaka mpya, watu wengi wao wanarudi. Kwa kweli palikuwa na mtihani mzito.
Mkuu.
Mzito mno ambao sasa hivi kidogo unapungua.
Lakini sasa hivi imeanza kushuka.
Nadhani hata Jumatano abiria atakuwa kwa sababu si wanaonekana, yani sifa yake ya kwanza ili uweze kusoma Jumatano leo utakuta hapa abiria kwa mfano wanajiorodhesha kwa ajili ya kuondoka Jumatano, saizi kuna 100 zaidi ya 50.
Sio vile.
Kwa hiyo kiplus na siku yenyewe tayari panakuwa na mgogoro.
Oh.
Lakini mpaka sasa hivi wa Jumatano watu hata 40 hawajafika.
Hiyo Jumatano itamke vizuri.
Karatasi moja. Ni Jumatano basi dirishani. Ni Jumatano ya kawaida, msije mkaingilia Jumatano dirishani jamani, hamjui. Ni Jumatano ya kawaida. Kwa hiyo abiria kwa sasa hivi washakuwa tunaenda mwishoni hapa, I mean January
Ndio kidogo patakuwa.
anaanza tena umeme kwa sababu watu wanarudi, kutakuwa na population baina ya Nyamisati na huku. Kwa hiyo lakini kwa nadhani kwa siku hizi zinazoenda mbele hapa tutakuwa na vurugu hiyo.
Sawa. Sasa tumepata malalamiko Kanga, Jojo na Banja. Sawa?
Ndio.
Wanasema wao tiketi watu wanakuja kufanya foleni, wanakuja kufanya foleni hapa kuanzia saa 9 usiku.
Ndio.
Na haieleweki kwa nini watu waje foleni saa 9 usiku. Wao kutoka Bweni, kutoka Jimbo, Banja, Kanga wanataraji kufika huko around saa 3 saa 4. Kwa hiyo wanapofika wao saa 3 saa 4 hapa wanakuta tayari pameshajaa. Kwa hiyo wao kimsingi wanapotaka kusafiri ni lazima mtu alale huku ili awahi foleni ya saa 9.
Ni kweli mheshimiwa. Kwa utaratibu uliokuwepo kidogo ulikuwa sio mzuri, lakini mimi nishukuru wafanyakazi wako wa chini wamekusaidia siku ya jana tu ambayo nimetangaza muda si mfupi, tatizo la kuja saa 8 saa 7 usiku ambalo linavunja ndoa za kike na za kiume. Maana bahati mbaya kuna ndoa mbili.
Kuna ndoa mbili eh?
Unaona kuna mtu ameolewa, kuna mtu ameoa. Aliyeolewa bahati mbaya alisema anakwenda kukata tiketi akaondoka saa 8 usiku. Alafu amerudi tiketi amekosa. Akasema nimekwenda nimefika saa 8 usiku nimekuta abiria zaidi ya 400. Nimekaa pale mpaka saa 3. Tiketi nimekosa. Karudi nyumbani kwa mumewe tiketi amekosa. Kumbe hakwenda kukata tiketi ile, alienda kukata tiketi ya Jumatano. Na hii sasa madhara yake ilikuja hata kwa wanaume. Anamwaga mke wangu, naenda kukata tiketi. Unajua tiketi za shida sana, saa 7 tu anaondoka. Anarudi tiketi amekosa. Anasema watu wengi tumeligundua, wenye viti hawa hapa jana walikuja, tulifanya mdahalo wa kutosha hapo ndani na tumedhamiria na nimeshatangaza kwa maana kwamba abiria marufuku kuja saa 8 usiku wala saa 7 usiku. Abiria wote, ofisi hii inafunguliwa saa 1:30 asubuhi kwa ajili ya kutoa huduma. Abiria unataka anza kufika hapa saa 1 au 12:30, majina yataandikwa muda huo. Lakini meneja wa kivuko sasa hivi ametoa option, nataka kuondoka Alhamisi. Kwa mfano nataka kuondoka Alhamisi, tiketi zinakatwa Jumatano. Njoo uandike leo kwa ajili ya kuondoka Jumatano.
Alhamdulillah.
Unaona unaondoka unakata tiketi za Jumatano kwa ajili ya kuondoka Alhamisi. Kwa hiyo amekupa option, unakuja saa hizi, unaandika jina lako. Jumatano unakuja hata saa 3, saa 2 unakata tiketi, very comfortable.
Unakata.
Nadhani manager ametusaidia.